Lakini vile vile nichukue nafasi hii ya kumshukuru Dani kwa hili tendo kuu alilolifanya pamoja na mke wake. Dunia ya sasa imekuwa kidogo, imekuwa na shida. Watu wengi wamekuwa wakitumia njia za mkato. Lakini unapoona mzazi anakuja nyumba, mtoto anakuja nyumbani anakuambia nimepata mwenzangu, basi ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kile ambacho amekuwa amekifanya. Lakini si tu hilo, ni kwamba kuna kitu fulani ambacho katika maisha yake amekuwa akijifunza toka utoto. Dani ni mwanangu, amekulia nyumbani na mfahamu, lakini jambo kubwa ambalo ninamshukuru Mungu sana, siku zote ametembea katika njia ya Bwana. Kwa hiyo kwa hili tendo kubwa alilolifanya, maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha mpaka atakapokuwa kwa nani? Mzee. Kwa hiyo ninaamini Dani amekuwa katika malezi ya imani, na ni matumaini yetu wote kwamba ataendelea kukua katika imani. Lakini labda wakati nasubiri kuna kitu fulani nataka tufanye na Dani hapa. Niseme neno moja. Mchungaji ameongea maneno mengi sana, lakini mengine tunaendelea kukumbushana. Ndoa, Dani, ndoa ina changamoto zake. Ndoa sio rahisi hivyo unavyodhani. Watu wengi wanaweza kafikiri ndoa itakuwa rahisi kama shetani atakufa. Lakini kama shetani bado yupo, ndoa bado itaendelea kuwa na changamoto. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachokusii sana, mjishikamanishe na Mungu wa mbinguni. Ndipo ndoa itakapokuwa nini? Itakapokuwa nzuri. Labda nisome kitu fulani hapa. Kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kuna maneno yanasema: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu kwamba ninakusii sana, kila mkaapo wewe na mwenzio mnahitaji mtafakari sheria ya Bwana. Na wakati mwingine tunaweza tukajiuliza hii sheria ya Bwana ni namna gani? Sheria ya Bwana ni ya upendo. Ni upendo peke yake ndio unaweza ukafanya imara ndoa yenu. Na mkishika sheria ya Bwana, anasema mtunga Zaburi anasema ni kama naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho cha msingi. Lakini jioni ya leo, kwa sababu umekuwa katika makuzi ya imani na kuna matamko ambayo umetoa kanisani, tunataka tukupatie vitu ambavyo vitakusaidia wewe Na mke wako, ili katika maisha yenu yote mdumu kumpendeza Mungu. Dunia hii ina changamoto zake. Watu wengi watawapenda, lakini Biblia bado inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Sasa tafasiri ya wasio haki, tafasiri nzuri ni kwamba ni wale watu wasiomcha Mungu. Ndicho kitu cha msingi ambacho nataka kusema jioni ya leo. Sasa baada ya hapo ninaomba tuwabariki.
MC Kato Kisha baby.